Naitwa Fidelis Emilio Filipatali, mkurugenzi wa shirika la Rural Development Organization, shirika la kujiletea maendeleo vijijini. Mimi kama mkurugenzi wa shirika ninazingatia mambo makuu matatu kama mwanzilishi wa shirika, lakini kuangalia malengo ya shirika. RDO sisi ni shirika la kujiletea maendeleo vijijini na tuko wilaya ya Mufindi, mkoa wa Iringa, kijiji cha Ikanga Mdabulo, na hapo ndipo makao yetu ya shirika. Na RDO ilianza toka mwaka 2002, tukianza na kilimo cha makontua, contour method. Na malengo yetu makuu ilikuwa ni kujiletea maendeleo vijijini na kuinyanyua jamii ya maskini iliyoko vijijini, kwa sababu ukiangalia fursa kubwa ziko mijini, lakini vijiji vinaachwa havina maendeleo. Sasa sisi kama NGO ya RDO tuliamua kuleta maendeleo vijijini na kufanya vijana, akina mama na watoto waweze kubaki vijijini, lakini wakitambua haki zao. Sasa RDO kama RDO tuna usajili wa sasa miaka 10 na ni Rural Development Organization ambayo ina operate Tanzania nzima, na usajili wetu ni NGO/00/425. Huo ndio usajili wetu na kwa miaka 10. Sasa RDO inaungana na serikali kupinga ukatili kwa akina mama, watoto na wazee, na hilo ndio jukumu kubwa ambalo RDO limekuwa likitekeleza, na tunatekeleza mpango wa kiserikali ambao ni wa mwaka 2017 hadi 2022 wa MTAKUWA. Huu mpango unapinga vitendo vya ukatili dhidi ya kina mama, watoto na wazee. Sasa namna gani RDO inapambana na changamoto ya ukatili? RDO inashirikiana na jamii tukiwa huku vijijini, lakini inashirikiana na jeshi la polisi, inashirikiana na waganga kwa ajili ya kupambana na sexual abuse zinazowakumba mabinti, zinazowakumba watoto wadogo walioko mashuleni, lakini vile vile inapambana na wazee na watu wanaotoka katika mazingira hatarishi, na hasa ikilenga kukata kabisa mizizi ya hizi changamoto za harassment, lakini ya kuangalia pia matokeo yale ambayo hawa vijana wanakumbwa nayo. Sasa RDO kama RDO imeweka misingi katika nyanja kuu tatu katika kupinga ukatili dhidi ya akina mama na watoto. Ukiangalia mazingira yetu, kacha ndo zimetawala zaidi, kwamba hata kama sisi tuko Iringa, kuna makabila tofauti tofauti ambayo ndani mwake uko ukatili uliozidi kwa sababu tu ya makabila. Kwa mfano sisi Iringa ni Wahehe, wako Wakinga, wako Wabena na makabila mengine, wako Wamasai, wako Wachaga, wako watu wa kila aina, lakini haya ukatili umetofautiana kwa sababu ukiangalia kabila moja au kabila jingine. Sasa ukiangalia kwa Wahehe, baba yeye hawezi kwenda kuchota maji. Anayetakiwa kuchota maji ni mama na mtoto. Atashindwa kwenda shule, atarudi nyumbani, ataenda kuchota maji. Baba anasubiri maji aweze kuoga, aweze kufuliwa nguo na kadhalika.
Lakini sio hilo tu, mama wakati mwingine ndiye anayefanya kazi nzito kwenye maeneo yale ya nyumbani. Lakini si hayo, huko ukatili mwingine ambao unaacha matokeo kwa watoto kwenye familia hiyo. Baba mama kulazimishwa kuolewa na mtu ambaye hampendi, baadaye inatokea wanaachana. Matokeo yake ni watoto yatima na watoto yatima na wale wanaotoka katika mazingira hatarishi. Lakini sio hilo tu, tuna changamoto nyingi ambazo zinatokana na huu ukatili unaofanyika, wanaoumia zaidi ni watoto. Na RDO imeweka misingi hiyo mikuu mitatu katika maana ya usaidizi wa watoto yatima na wale wanaotoka katika mazingira hatarishi, kwa kuwajengea uwezo wa kijasiriamali, na ndipo hapo vyuo vya ufundi vinajitokeza kwamba hawa waliofanyiwa ukatili basi wanaungana pamoja, tunawajengea uwezo wa kijasiriamali ili hata wanaenda kwenye jamii wanakuwa ni wana kitu kwa sababu ukatili mwingine unatokana kwa sababu ya kipato, uchumi. Mwingine anaenda anafanya sexual au anarubuniwa kwa pesa kidogo ili walau tu imsaidie kupata daftari, kupata peni. Sasa RDO kwa kupitia mradi wa watoto yatima wanatoa huduma zile za msingi zikiwemo daftari, zikiwemo mafuta, ikiwemo mahitaji yale ambayo ni muhimu ili mtoto aweze kusoma vizuri. Na hiyo yote tumeona ni sehemu ya kupambana na ukatili. Lakini sio hilo tu, RDO imeweza kupambana na ukatili kwa kutoa mafunzo mbalimbali na kupokea hata wengine kutoka sehemu tofauti tofauti. RDO inashirikiana na ustawi wa jamii kutoka ofisi mbalimbali za halmashauri, iwe ndani ya mkoa wa Iringa, iwe mkoa wa Arusha, iwe mikoa mbalimbali, ili kuwajengea uwezo wa hawa vijana ndani ya vyuo vyetu kusudi kuwakwamua kwenye changamoto ya uchumi. Na hapa mbele yangu niko na binti ambaye anatoka Umasaini. Yeye ni moja ya mfano wa kile ambacho alitaka kutendewa, alitendewa na jamii yake. Lakini sio yeye tu, tunaye mmoja ambaye naye amekuja ndani ya RDO. Ukiangalia mpaka sasa tuna mabinti, tuna vijana 25 ndani ya mradi ambao wametendewa vitendo vya ukatili. Sasa haya yote lazima kuwe na mazingira ya kuwahifadhi hawa watu ili waonje harmony kwenye mazingira hiyo. Na mpaka sasa tumepokea watoto 25 ndani ya RDO ambao wanapata mafunzo, lakini wameondoka kwenye makabila ya kwao kuja RDO kujifunza ujasiriamali kwa sababu ya kuondokana na mazingira ya sexual harassment. Sasa ile ni ukatili. Kwa hiyo unakuta RDO imekuwa kimbilio la watu kutoka sehemu tofauti tofauti. Ukiangalia tunaye binti mmoja anaitwa Yamat. Yamat yeye amekuwa ndani ya mradi, lakini akiwa kule kwao aliweza kulazimishwa kulala na wanaume. Baadaye amerudi ndani ya RDO ana mimba, amerudi nyumbani kwenda kusalimia wazazi, amelazimishwa aolewe kwa nguvu. Sasa haya yote kama jamii, na haya yote yanatokea kwenye jamii zetu. Si hilo tu, wako watoto ambao tunaishi nao wametendewa vitendo vya ukatili. Kwa mfano, tuna kijana ambaye alikuwa kwetu na mpaka sasa yuko kwetu. Tumewajengea uwezo wa ujasiriamali na sasa ni tunu kwenye jamii. Huyu alikuwa ana share na shangazi yake. Shangazi yake anamtuma kwamba leo niko na mwanaume kwenye nyumba yangu, wewe sasa katafute na wewe hela ya kula.
Uende wapi? Uende ukapate kwa wanaume. Sasa kitendo kama kile, binti ana mtoto akiwa shuleni anaelekezwa na shangazi kwenda kulala na wanaume ili waweze kupata kipato kwenye familia. Hiyo ni unyanyasaji. Na sisi RDO tumewapokea watoto wa aina hiyo, tumewafunza kwenye vyuo vyetu na tumewajengea uwezo wa kuwa na hata kwenye vikundi ili mwisho wa siku RDO iwe ni kimbilio. Tunayo namba kubwa, tunao watoto wasiopungua 150 wametendewa vitendo vya ukatili na wako ndani ya RDO. Sisi sasa lazima kuwaweka pamoja, wajisikie kwamba ni sehemu ya jamii. Lakini si hilo tu, lazima kuwafundisha ujasiriamali ili wakirudi kwenye jamii wawe na kipato, wajivunie kile walichonacho. Na hii RDO sisi tunajivunia kwa sababu tumeshaanza kuona wengi sasa wanabadilika, wanakuwa viongozi kwenye maeneo yao, wanakuwa na mfano kwenye maeneo yao, wamefungua maduka, wanafanya vitu mbalimbali. Mbele yangu tuko na Eliza, ana uwezo wa kueleza yeye kama yeye ni kitendo cha ukatili cha aina gani ambacho alikutana nacho na mpaka tukamweza kumsaidia akaja RDO. Karibu.
Asante.
Jitaje jina.
Kwa majina naitwa Elizabeth Tomboi, nimetokea Arusha Loliondo. Niko hapa kwa nimesoma, nilikuwa mwanafunzi, nikasoma 2019 mpaka 2020 RDO. Wamenifundisha, nimejua, nikaendeleza huko nyumbani, nikagraduate, nikafanya sherehe. Nilipomaliza sherehe nikahitimu, nikaenda shule, nikaenda nyumbani kuendelea na kazi. Kwa ajili nimefanikiwa, nimepata ujuzi, nikaendelea huko Loliondo. Baada ya hapo nilipokuwa naendelea na kazi, walimu wa RDO wakaja kule kwetu kunitembelea. Baada ya hapo wakaona nafanya vizuri, naendelea na kazi. Baada ya hapo wakaenda kwa wazazi wangu, wakamwambia naomba tusaidie mtoto wako arudi shuleni, aende aendeleze kwa ajili ya kujifunza uongozi wa shule ili tuje tufungue maendeleo ya jamii huko Ngorongoro, kwa sababu wameona mazingira ya kwetu sio urafiki. Baada ya hapo wazazi wangu wao wakashawishi na watu wengine kuwa huyu mtoto asikae nyumbani, mpeane tu, anafanya faida gani, mpeane tu. Baada ya hapo mimi nikaongea na walimu mkurugenzi, nikamwambia hali hii sio nzuri kwangu, kwa sababu wameahidi mimi nije shuleni, wao wanataka niolewe. Sasa mimi sipo tayari. Pia huyu mume ambaye alikuwa ananipa mimi simfahamu, simjui, akaniambia unabidi uolewe naye. Mimi nikasema sipo tayari. Baada ya hapo mimi nikatoka nyumbani, nilikuwa shuleni, nilikuwa kuna kazi nilikuwa nafanya naendelea shuleni huko Loliondo. Baada ya hapo nikampigia mratibu simu, nikamwambia hivi kuna hali mbaya kwangu, si kwa sababu natoroshwa na sipo tayari. Baada ya hapo akanitumia nauli, mimi nikaja shuleni. Sasa hivi nipo RDO Mdabulo, naendelea kujifunza uongozi wa shule ili tuweze kufungua shirika kule Loliondo. Nashukuru Mungu nimefanikiwa, pia nimekuja shuleni, wanaendelea vizuri, naendelea kujifunza. Asante.
Asante. Basi vile vile Eliza atatuweza kutupa kwa sababu yuko mwenzake ambaye juhudi zetu za RDO kupambana kumwokoa zimegonga mwamba baada ya kunyang'anywa kila kitu. Anaitwa Binti Yamati, bado ni binti mdogo kabisa, na tulianza kushirikiana na Eliza kuona namna gani naye tuweze kumuokoa kwenye ukatili huu wa kulazimishwa kuolewa na mtu, kwenda kwa wanaume. Mwanaume anakuwa ameoa wanawake wengine watano, alafu unaenda na wewe kwa sababu wazazi wanataka tu mali, wanataka tu ng'ombe, upelekwe kwa mwanaume ambaye humtaki. Eliza, unaweza kueleza vizuri namna lile tukio la Yamati mpaka anaenda kuchukuliwa ule usiku? Karibu.
Asante. Yamat yeye ni rafiki yangu sana, tunafahamiana ya kule kwetu. Yamat anaitwa Yamat Rotken kutoka Ngorongoro, pia tuko pamoja, ni jirani. Baada ya hapo akanitafuta akaniambia, rafiki yangu tufanyaje? Nikamwambia kwa nini nimepata shida hiki na hiki, nini na nini tena? Akaniambia natoroshwa. Natoroshwa na nini? Na wazazi wangu wanalazimisha mume.
Nikamwambia si wewe ulikuwa unarudi shuleni? Akasema ndio. Basi nikamwambia basi ngoja mimi nikusaidie, nikutumie namba ya mratibu ili tuweze kuongea naye, tumwambie hivi na hivi. Baada ya hapo yeye Yamat alikuwa na hofu. Yaani nitafanyaje? Naogopa wazazi wangu. Nakwambia wewe angalia maisha yako, unajitegemea. Baada ya hapo nikamtafuta usiku, yani sijalala, nilikuwa na chat naye, nampigia. Nikamwambia vipi, wakasema yani siwezi kutoka kwa sababu watu wapo nje tu kunisubiri ili wanitoroshe. Baada ya hapo Yamat akaondoka asubuhi, akaenda kule sijui wapi, sijajua ni wapi hadi sasa.
Ya muone matukio yanayofanyika kwenye jamii zetu. Lakini yuko mwingine ambaye tuko naye ni na mhifadhi, amefanya ujasiri wa hali ya juu. Yeye alitaka kuozwa, aliozwa ana miaka 16 kwenye kabila hizi hizi. Sasa kilichotokea, yule binti alinipigia simu kama alivyofanya Eliza, kama alivyofanya Yamati, kwa sababu hata Yamati alivyompa namba yangu yule Eliza alimpa namba yangu Yamati alinipigia ule usiku kwamba mratibu, naomba kwa njia yoyote uje uniokoe, ninaoswa na mimi siko tayari na wanataka kunyang'anya kila kitu. Nilifanya jitihada ya kuongea na watu wa maendeleo ya jamii wa Loliondo. Bahati mbaya kwa sababu ilikuwa ni umbali mrefu, nikajaribu kupiga simu kwa mwenyekiti wa kijiji kuzuia kitendo hicho cha ukatili. Nikapiga simu kwa mwenyekiti polisi kwa ukanda ule wa Loloso kwa Loliondo. Lile tukio likawa tayari limefanyika usiku ule. Piga simu, simu haipatikani, tayari ameshanyang'anywa kila kitu na ameshachukuliwa. Nilivyompigia Eliza, Eliza akaniambia inaonekana tayari ameshatoroshwa. Lakini yako matukio mengine ambayo yametokea na tunao watu wa aina hiyo. Huyo binti wa miaka 16 yeye alipiga simu kwamba huku nataka kutendewa kitendo cha ukatili, naenda kwa mwanaume wa nne kwenye familia hiyo, wazazi wangu bila wazazi wangu kutambua. Yeye alikuwa ameenda kama mfanyakazi. Baadaye wale wana kabila wakawa wamemtamani yule binti, akaozwa. Sasa alipoozwa na mjomba, hawa wakitamani mali, yule binti alienda kwa sababu hakuwa na njia yoyote, alinyang'anywa kila kitu na akaenda akaungana na yule mwanaume ili awe mke wa nne, awe mke wa tano kwenye ile kaya. Kilichofanyika, alipiga simu kabla hajaondoka, alificha simu, akapiga simu kwao. Nikampa ushauri kwamba sasa, kwa sababu ndugu zako wako wapi? Akasema hawapo. Unafahamu kwenu? Akasema ninafahamu. Unaweza kuwapigia? Akasema na simu hii wananyang'anya, hivi naondoka. Nikasema fanya hivi, waambie unaumwa, unaumwa kabisa, una bleed na damu inashindwa kukoma, kwa hiyo naomba uende hospitali. Ukifika hospitali mweleze daktari. Ukimweleza yule daktari, daktari atawasiliana na polisi, atawasiliana na watu wa ustawi, tutakusaidia. Yule binti akatoka kwa sababu wale waliomuoza walikuwa hawapo, na yule mwanaume tayari alikuwa na yule binti. Amekwenda hospitali akafanya kama nilivyomshauri, akaenda kwa daktari akajieleza kwamba mimi dokta siumwi chochote, huyu aliyoko huko nje ndio walionilazimisha niolewe kwake. Hivi nimekuja nina siku kama 3 sasa hivi niko tu bado kwa bibi zake, kwa mama yake wa huyu baba anayenioa, kwa sababu kwa kabila lao wale wa Mang'ati, kwamba lazima aende akaguliwe sehemu zake, aangaliwe, ili aandaliwe kama ukoo zinafanana, na kama koo hazifanani basi aanze kushawishiwa aende amkubali yule mwanaume. Sasa akiwa kwenye kipindi hicho cha kutaka kushauriwa, ndipo alipoigiza kuumwa. Daktari akatupigia sisi, tukaenda pale tukamchukua yule binti. Yule bwana ilipofika siku inayofuata aweze kumpeleka hospitali yule binti, basi akawa chini ya ulinzi, na yule binti tukapanda naye kwenye gari tukaja naye RDO kwa ajili ya kumwokoa. Kwa jina tunamhifadhi kwa sababu tuko naye, na yule serikali inaendelea kushughulika naye. Kwa hiyo vitendo vya ukatili viko, na sisi tunayeishi ndani ya mazingira haya tunaona matokeo chanya ya uwepo wa RDO kwenye maeneo yetu, kwa sababu matokeo yake tunayaona. Matokeo yake ni tunawakuta mabinti kama Eliza ambao wana ndoto zao, wana uwezo wa kubadilisha jamii zetu, wana uwezo wa kufanya mambo mazuri, lakini kwa sababu ya mila potofu zinawasukuma waweze kuolewa kwa nguvu, kwa tu tija wazazi waweze kupata mali kwa kupitia mabinti zetu. Rai yangu, serikali, polisi, waganga na jamii yenyewe tushirikiane. RDO ipo kwa ajili ya kutusaidia kukata kabisa ikiwezekana kukata kabisa mizizi ya ukakatili unaofanyika kwenye jamii zetu, lakini vile vile kuwajengea uwezo ili waweze kuwa ni sehemu ya jamii zetu wanaojiamini, lakini sio hilo tu, kuzuia kabisa matokeo yale ambayo yanaweza kujitokeza dhidi ya ukatili. Nashukuru sana.